Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Je, ni kweli Roho wa Mungu anaweza akaomba ndani yako? Lakini Roho wa Mungu ndio roho nafsi ya Mungu ndani ya mtu au ndani ya wanadamu. Kwa Roho wa Mungu ndani ya mtu hawezi akaomba ndani ya mtu. When you are talking about the Holy Spirit to pray inside your heart, you are talking in the form of the word. Lakini ukiongea Roho wa Mungu huwa aombi, isipokuwa Roho wa Mungu huwa ana provoke, huwa anaongea ndani ya mtu. So the voice that you hear inside your spirit ndiyo maombi ambayo wewe unayasikia ndani. So kuongea kwa Roho Mtakatifu ndani ya mtu ndio mtu anasikia msukumo wa kuomba. Kwa maongezi ya ndani ya Roho Mtakatifu ndio mtu kuomba. Mungu, kumbuka, hawezi akaomba. So when you are talking about the Holy Spirit, unaongea manake ni Roho wa Mungu, ni roho ya Mungu. Kama Paulo anavyosema hakuna mtu yoyote ambavyo anavyoweza kujua mawazo ya mtu mwingine kama isipokuwa roho yake. Kwa Roho wa Mungu ndivyo huyajua mawazo ya Mungu, kwa sababu roho ya Mungu ni roho ya Mungu ni roho wa Mungu ni roho ya Mungu. Roho wa Mungu ni roho ya Mungu. Ndio maana sasa huwezi ukaomba au Roho Mtakatifu hawezi akaomba ndani ya mtu, isipokuwa Roho Mtakatifu huwa anaongea. Sasa anavyoongea, kwa sababu Biblia inasema maneno ninayowaambia, kumbe Mungu huwa anaongea tu. Biblia inasema maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. So when the Holy Spirit, you hear the voice of the Holy Spirit, ndio unasikia impartation ya kupray. Na unapoomba yale maneno yanageuzwa yanakuwa roho and life, the spirit and life, maombi na uzima. Ndio maana unaposikia kwamba kila mahali utakapokanyaga kwenye kitabu kile cha Yoshua 1:3 nitakupa kumiliki. Biblia imezungumza, lakini ni wewe unatakiwa kuactivate your spirit katika ulimwengu wa roho to pray just like in your form of spirit. Don't pray just like in form of the scripture. Scripture inakwambia maneno, lakini ndani ya scripture there is a spirit behind scripture. Kuna roho ndani.